Hapa nyumbani. Kutokana na kiwango cha upatikanaji wa nishati ya umeme kupanda hadi 100% ifikapo mwaka 2030, bado teknolojia ya umeme wa jua inahitajika kuweza kuwafikia wananchi wengi wanaoishi vijijini. Kwa mujibu wa Wizara ya Nishati na Madini hapa nchini Tanzania, kiwango hicho kitafika 72% mwaka 2025 na 100% mnamo mwaka 2030, ambao ni mwaka wa dira ya kimataifa ya nishati endelevu kwa wote. Taarifa yake Abdallah Tilata inaeleza zaidi.
Licha ya juhudi hizo, asilimia kubwa ya wananchi nchini wanaoishi vijijini ambako huduma za umeme wa TANESCO haziwezi kufika, hivyo kusambazwa kwa mitambo midogo ya umeme wa jua itakuwa ni suluhisho la kuwakwamua wananchi hao. Kutoka makao makuu ya mji wa Geita hadi Nkome na Nkome Mchangani mkoani Geita ni zaidi ya kilomita 65 kwa gari inayokwenda kasi ya kilomita 80 kwa saa, ambako ndiko wananchi wengi wanakoishi. Licha ya serikali kushirikiana na wadau wa maendeleo kupeleka umeme vijijini, wananchi wengi hawamudu bei ya kununua mitambo ya teknolojia ya umeme wa jua, huku mafuta ya taa nayo yakipanda kila uchwao.
Nilikuwa nachukua umeme hapa hivi wa mashine wa jenereta, maana kwa siku tulikuwa tunalipia shilingi 4,500, lakini kwa sasa hivi nimekata, nimeamua bora nianze tena kutumia tu mafuta.
Na hapa ninapokaa mazingira haya, taarifa ya habari bila dishi huwezi ukaangalia. Lakini tunaangalia kwa sababu tulikuwa hatuna umeme, lakini sasa hivi na umeme 24 hours natumia umeme.
Umeme una manufaa kwa sababu ukizingatia huko ni vijijini.
Serikali ya kata ya Nkome inaona ipo 90% ya usalama kutokana na mwanga kuwepo, huku mwitikio wa baadhi ya wananchi kuamua kununua mitambo ya umeme wa jua ikiongezeka na kuachana na kutumia mwanga wa asili.
Kidogo watu wamehamasika kuondokana na ile vibatari, mishumaa na mambo mengine, hata kuni. Kuna wengine huwa wanawasha kuni ili aone mpaka washe kuni.
Taasisi na makampuni binafsi yanapaswa kuwekeza vijijini na kuisaidia serikali ambayo ina mzigo mkubwa kuhakikisha inapeleka huduma muhimu kwa jamii, hasa kwa waishio vijijini.
Maeneo ya vijijini ndio kwa sehemu kubwa hayajafikiwa kabisa na umeme wa TANESCO, na kumekuwa juhudi za REA lakini nazo hazijaweza kukidhi. Zimekuwa zikiwafikia tu baadhi, tena katika maeneo hasa ya vituo vikubwa au vijiji vikubwa vikubwa, lakini au vijiji vilivyo barabarani mara nyingi. Kwa vijiji vilivyo pembezoni havifikiwi na umeme huu wa TANESCO.
Umeme wa sola hauhitaji nishati nyingine kama mafuta wala maji wakati wa kuzalisha, kwa kuwa unatumia jua ambalo halilipiwi na hauna kelele wakati wa kuzalisha wala kutumia, hivyo ni rafiki mkubwa wa mazingira. Abdallah Tilata, Star TV, Nkome, Geita.